Saa moja Gamondi, Mastaa Yanga hoi. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi hatani kabisa, kwani Jumatatu jioni aliwapigisha tizi kali mastaa katika ufukwe wa Coco kwa saa moja ili kuhakikisha miili inakuwa fiti kabla ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Merrikh ya Sudani. Hii ni mara ya kwanza mastaa wa Yanga kufanya mazoezi ya wazi huku wakishuhudiwa na mashabiki tangu msimu wa ligi kuu bara ulipoanza. Gamondi aliongoza mastaa wa kikosi hicho ambao hawajaitwa katika timu za taifa na alionyesha hatani kuhakikisha wanafuata program zinazokuwa zinatolewa bila kufanya mzaha wowote. Gamondi aliwaongoza mastaa wa kikosi hicho ambao hawajaitwa katika timu za taifa na alionyesha hatani kuhakikisha wanafuata program zinazokuwa zinatolewa bila kufanya mzaha wowote. Watua na ndinga. Mastaa walianza kuwasili Coco saa 9:30 alasiri wakiwa na magari yao, na wa kwanza alikuwa Jesus Moloko akiwa na gari yake aina ya Toyota Mark X. Mchezaji wa pili alikuwa Kennedy Musonda aliongozana na beki Gift Freddy wakiwa na gari aina ya Hyundai Veloster likiwa na namba za usajili za Zambia. Mastaa wengine waliendelea kuwasili, Zawadi Mauya akiwa na gari aina ya Mark X nyeupe, Kibwana Shomari BMW, Abutwalibu Mshery Crown nyeupe na Faridi Musa akiwa na Harrier nyeusi. Mastaa hao walikuwa hawana mambo mengi, kwani walibadili nguo za nyumbani haraka kisha akavaa jezi na kusubiri program za kocha. Kocha Gamondi ambaye alifika na gari aina ya Toyota Vanguard alizungumza na wachezaji wawili watatu, kisha alipofika saa 10:37 aliwataka wote kushuka ufukweni na kuanza rasmi mazoezi. Wakimbizwa dakika 15. Gamondi alizungumza nao kidogo eneo la uwanja wa beach soccer, kisha aliwashusha chini na kuanza mazoezi. Kocha huyo aliwataka wachezaji hao kukimbia pembezoni mwa ufukwe na alitumia dakika 15 kuamsha misuli ya mastaa wake huku akiwa anafuatilia kwa karibu. Wakati wachezaji wake wanakimbia, bosi huyo wa benchi la ufundi alikuwa anawafuata kwa nyuma huku akitembea akiangalia kusiwe na yeyote ambaye anatembea. Mastaa hao walikimbia umbali mrefu wakiwa huku na mashabiki mbalimbali wakiwaangalia sambamba na wale ambao walitaka kufanya mazoezi ya kukimbia wakijiunga nao kwa pembeni. Wapigishwa koni. Wachezaji wengi unapofika wakati wa zoezi la koni hushika viuno. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yanga, kwani baada ya kutoka kukimbia walikuta uwanja wa soka la ufukwe ukiwa umepangwa koni za kutosha. Katika mazoezi hayo, kocha wa viungo Taib Lagron ndiye aliyekuwa anasimamia kuhakikisha kila mchezaji aliyekuwepo kufanya mazoezi yote aliyoyatoa. Katika zoezi la koni, kocha Lagron alianza kwa kuwataka wakimbie tena, na pia alikuwa anachanganya na wachezaji hao kuchezea mpira kwa kupiga danadana na kuruka vichwa. Tizi hilo lilidumu kwa muda wa dakika 26 ambapo ilikuwa ni lazima kila mchezaji acheze mpira wa kichwa pale waliporudishiana kwa juu na benchi lote la ufundi lilisimamia. Wepesi stamina. Baada ya kufanya zoezi la koni, Gamondi na Lagroni waligeukia zoezi lingine la kuwapa stamina wachezaji na spidi na kuwataka akimbie tena kwenye uwanja huo, na lilitumia dakika 4 za nguvu bila kusimama. Wachezaji hawakupumzika, kwani wakikimbia upande mmoja basi walitakiwa warudi tena upande wa pili ambao walitokea kiasi cha kuwafanya waonekane kuchoka. Katika mikimbio hiyo, Skudu Makudubela, Salum Abubakar almaarufu kama Sure Boy na Max Nzengeli walikuwa mstari wa mbele kuwaongoza wenzao. Master Hoi. Gamondi alimaliza mazoezi saa 11:34 jioni, lakini mastaa wengi walionekana kuwa hoi huku wengine wakikaa chini. Kipa Abutwalibu Msheri na Pacome Zouzoua walionekana kuwa hoi sambamba na wachezaji wa chini ya miaka 20 ambao walichukuliwa kufanya mazoezi katika timu ya wakubwa kutokana na mastaa wengine kuwa kwenye mashindano ya timu za taifa. Wachezaji waliokuwa katika mazoezi hayo ni Msheri, Yao Attohoula, Faridi, Sure Boy, Skudu, Hafidh Konkon, Crispin Ngushi na Kibwana Shomari.
Wengine ni Musonda, Dennis Nkane, Gifti, Moloko, Pacome na Mauya. Huyu hapa Gamondi. Baada ya mazoezi kumalizika, kocha Gamondi alisema sababu kubwa ya mazoezi hayo ilikuwa kuwatengenezea wepesi wachezaji pamoja na utimamu wa miili. Nikinukuu maneno yake anasema hivi: tumecheza mechi nyingi mfululizo sambamba na kukaa sehemu moja, na ndio maana tumekuja hapa kwa lengo la kuwabadilishia wachezaji mazoezi na pia kuwapa wepesi na utimamu wa miili, amesema kocha huyo aliyetua Jangwani msimu huu. Nikiendelea kunukuu anasema hivi: mara zote ushindi huwa unaanzia hapa mazoezini. Nina furaha kuona tukifanya mazoezi huku watu wakiwa hapo pembeni wanatuangalia, amesema kocha Miguel Gamondi. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.